Wakili na mchanganuzi wa masuala ya siasa na uongozi bora. Karibuni tena. Na ningependa sasa tuangazie swala kutoka kule kwa KANU. Sasa tuangazie swala la naibu rais William Ruto. Amekuwa katika sehemu moja nadhani katika maeneo ya Mlima Kenya kule, nadhani Meru kama sijakosea, na anasema kwamba viongozi waruhusiwe kuongea makanisani, lakini wadhibitiwe na viongozi wa makanisa mambo ambayo yatazungumzia kule ndani ya kanisa.
Meru.
Joseph Kioko, unahisi namna gani?
Mimi nadhani hili swala watu waheshimu madhabahu. Watu waheshimu madhabahu. Kama unataka kuongea na watu, waambie muache misa ikwishe, watu watoke nje ya kanisa, uongee na wao.
Naam.
Si lazima uongee, na unajua mambo mengi ambayo wanayosema na siasa mengi ni ya uongo. Kwa hivyo tusitumie madhabahu kuleta ugawanyiko na utengano. Ambie hao Wakristo, si wanajua wewe upo. Waambie mkishamaliza misa tokeni nje ya kanisa, tufanye mkutano wetu wa kisiasa hapo nje ya kanisa. Hakuna mtu atawazuia.
Naam.
Si hii lazima ama hizi mambo kwamba lazima tusimame mbele ya madhabahu tu ndio tupige siasa yetu. Mimi nadhani hapo tunakosea.
Tunakosea. Nick Kioko ametaja, amesema wanasiasa ni waongo. Nikakumbuka kiongozi mmoja amesema haamini mwanasiasa yote hata mkuu wake.
Ni kweli hivyo, lakini langu ningependa kuangalia tofauti kidogo. Kanisa lenyewe limelegea. Kanisa lenyewe limejigeuza soko. Hilo nikiangalia siku hizi madhabahu na kanisa, nakumbuka stori ya Yesu akiingia sinagogi akipiga wezi na akawacharaza wafanya biashara.
Kwa charaza.
Wapi roho ya Cardinal Otunga? Wapi roho ya Bishop Muge? Wapi roho ya Reverend Njoya? Wapi Archbishop Ndingi Mwana wa Nzeki, ambao walikuwa na msimamo dhabiti ya kwamba siasa zinaelekea hivi na hatupendi siasa zako, siasa zako ni chafu, hazitasaidia Kenya.
Naam. Naam.
Wamekuwa waoga kuongea. Na kwa nini wamekuwa waoga kuongea?
Kwa hivyo
Wamekuwa waoga kuongea kwa sababu washashiba hizi hela za siasa. Wenyewe wamejigeuza na ile appetite ya kukula pesa za siasa. Wangependa kuwakataza, lakini mwanasiasa akija, sadaka kuu ambayo inakuja kando na ile ambayo inaenda kanisani, yule mkuu wa kanisa ameonwa kando, amenunuliwa gari, amenunuliwa nini, sasa hiyo ndio imeleta shida.
Ile kufinyiwa.
They are in conflict of spirit themselves.
Naam. Naam. Aha, hebu tuachane na hilo swala, tunagusia gusia mbio tukiondoka, manake muda hauturuhusu. Opiyo Wandayi anasema kwamba viongozi ambao wanakabiliwa na mashtaka ufisadi, ulaghai wasiruhusiwe kuwania viti mwaka 2022. Bikiti, nianze kwako tena nije kwa Joseph.
Simple and straight. You are innocent until you're proven guilty.
Until proven guilty.
Sisi tunakuwa kotini kila siku, mtu anazuruntiwa mambo mengi, lakini mnapopata kesi, mnapofanya kesi kwanza za wanasiasa, unapata ilikuwa tu siasa, hakuna ushahidi,
Naam. Naam. Kioko?
Mimi sijui kwa nini na niliacha yule mheshimiwa akiwa mwanasheria na anajua kisheria kwamba kila mtu is innocent mpaka iwe hivyo, na ana haki ya kusikizwa.
Ana haki ya kusikizwa.
Pili, mwaka wa 2013 wacha ya ufisadi, kuna watu walipelekwa mahakama kuu ng'ambo kwa sababu ya tuhuma ya kuua watu.
Naam.
Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake walikuwa Hague, na Kenya tukawaruhusu wasimame, tukasema hawa na tukawapigia kura.
na hata tukawapigia kura.
Aha.
Sasa demokrasia, Waswahili wanasema wengi wape, huwezi kimbia mahakamani ama utumie vyombo vya kisheria, yani kiholela holela, kwa vile yule twamshuku ni mwizi asisimame, huyu tukimwangalia anona sana asisimame. Haiwezi kuwa hivyo. Demokrasia ni kwamba, ama katiba yetu inasema kila mtu yuko innocent mpaka mahakama na amalize hatua zote za mahakama, kutoka kwa magistrate mpaka koti kuu. Kwa hivyo hii mambo ya hizi ni siasa duni ambazo tusipojichunga tutakuwa tunawapa watu wengine kura ya huruma.
Aha.
Ile inaitwa sympathy vote. Tuachane na watu wajipange, waende ground. Watu wanajua huyu, kama we ni mwizi, watu wanajua we ni mwizi, hawatakupigia kura. Kama we ni mtu mzuri, watu watakupigia kura.
Na niko kwa siasa tukipiga kura ni legitimacy, kotini ni legality, vitu mbili tofauti.
Kweli kabisa.
Legality na legitimacy.
Kama mtu tunamwona ni mchafu, tusimpe kura, legitimacy.
Naam.
Tukienda kotini ni legality, sheria inakupata uko na makosa ama hauna makosa.
Sheria kwa ikufunge.
Lazima tutofautishe.
Ina maana ina pengine ni afiche matamshi yake pia Wandayi.
Ayasafishe kidogo, ayasafishe.
So,
Unajua kabla hajaongea, manake yeye akiongea tunafikiria haya ndio mawazo ya Mheshimiwa Raila Odinga.
Raila Odinga, yeah.
Ushaona? Sasa yeye kwa vile anajua ako na hiyo jukumu kubwa na yeye ni wakili, lazima haya mambo akiongea ayape fikra kidogo. Ndio tusikae ni kama tuna, unajua kuna watu wengi wamepelekwa mahakamani kwa tuhuma za vitu ambavyo haviko. Una kesi inapelekwa, inapelekwa, mwisho inapatikana hauna kesi la kujibu.
Naam.
Na wengine ambao kwa vile wako ndani ya system wamecheza siasa na pesa za NYS, leo hii wanatembea Kenya hii wakituambia, na watu wa Kenya wanajua ni wezi. Kwa hivyo tusichukue hiyo, mimi sidhani kama hiyo ndio njia nzuri ya kuzuia wale ambao tunapingana nao kisiasa.
Naam.
Na tutakuwa na candidate. Raila Odinga, mtu atasema zile pesa za vijana, sijui mambo ya mahindi. Musalia mtu atasema jambo fulani, Kalonzo mtu atasema fulani. Hatutakuwa na candidate. Kila mtu ataenda kotini atashtakiwa.
Aha. Naam. Kumekuwa na swala la cabinet reshuffle na ambao kwamba muda ni chini ya dakika moja. Wamalwa ningependa tuzungumzie sana, ametoka katika devolution akaelekea kwenye defense. Joseph, sekunde 10 tafadhali, najua 10.
Ngumu, wacha tujaribu. Lakini mimi nadhani baraza la mawaziri ni wafanyikazi wa rais.
Naam.
Rais ana jukumu la kumtoa na kuweka, kumpa kadri ya kwamba hawa watu wamfanyie kazi.
La kuwageuza.
Kumekuwa na mambo mingi yanasemwa, oh sijui watu watafutwa, oh sijui hawa ndio watu wa Ruto ama hawa sijui nini. Rais jukumu lake ni kututumikia sisi wa Kenya na kufanya kazi na mtu yule ambao anaamini huyu mtu kweli atamfanyia kazi. Wewe kama unamshuku mtu alafu unamtoa hapa unampeleka hapa, unapunguza majukumu yake, ministry inakuwa ukiangalia vizuri hii ministry inasimamiwa na watu wa kabila moja. Yaani kuna mambo rais anayofanya ambayo danganya toto.
Mimi naiangalia sekundi moja hiyo.
Biket kwa haraka. Aha.
Mimi naye naiangalia tofauti. Kunaweza kuwa na secret card. Ukiangalia Eugene kupelekwa kwa defense, Waluhya waanze kuangalia hii kiti ni kama inaweza kuwa inaelekea upande wao.
Asanteni. Asanteni sana. Nick Biketi, mtazamaji hapo ni wakili na mchanganuzi wa masuala ya siasa pamoja na uongozi bora.
Tumejaribu.
Joseph Kioko, mchanganuzi wa siasa.